Hivi sasa ukitafuta kupitia mtandao wa Google neno malaika utakutana na majibu zaidi ya milioni, na hii inamaanisha kuwa mada ya malaika ni mada inayozungumziwa sana na si kitu kigeni. Asilimia kubwa ya watu duniani wanaamini Mungu yupo, hivyo moja kwa moja wanaamini kuna viumbe wa Mungu wanaoitwa malaika. Kupitia dini mbalimbali duniani, malaika wamekuwa wakitajwa na matukio yao yamekuwa fundisho katika masomo mbalimbali ya dini. Lakini licha ya haya yote, ni dhahiri kuwa watu wengi pia hawafahamu kiundani kuhusu malaika. Hivyo kwa kutambua hilo, leo nimekuandalia sifa za malaika, viumbe wa Mungu. Na katika kufahamu kuwa kuna mtazamo tofauti kuhusu dini mbalimbali juu ya malaika. Katika video hii nitajaribu kutoegemea upande fulani, lakini kabla hatujaendelea, tafadhali ningependa ubonyeze subscribe ili uweze kupata video nyingi kama hizi. Angalizo, picha zilizotumika katika video hii ni mfano tu na si uhalisia wa mwonekano wa malaika, iwe umbo au rangi. Imeandaliwa na Justin Shedi, mimi naitwa Amsadat. Sasa tulia nikupe kitu roho inapenda. Namba 1, malaika waliumbwa na Mungu. Inawezekana ukawa unafahamu hili, lakini ni vema nikakujuza kuwa malaika waliumbwa na Mungu. Licha ya uwezo walionao, hawana uwezo wa kujiumba. Katika dini zote ikiwemo Ukristo na Uislamu, inaaminiwa kuwa hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na wala hawakuumbwa wala kutokea wenyewe. Licha ya kuwa suala hili ni la kiimani, hata sayansi haijawahi kutuletea hoja yoyote kupinga juu ya kuumbwa kwa malaika. Namba 2, wanakaa mbinguni. Kumekuwa na matukio shuhuda mbalimbali juu ya binadamu kudai kuwezeshwa au kuwaona malaika katika jambo fulani na hata katika vitabu vitakatifu vya dini. Kuna visa mbalimbali ambavyo malaika walikuwa wakiwatokea watu au kufanya jambo fulani duniani. Lakini uhalisia ni kuwa malaika hawa nyumbani kwao ni mbinguni. Hakuna eneo lolote ambalo wanaishi zaidi ya mbinguni au tuseme peponi. Hivyo huja duniani kwa kazi maalum na itakapomalizika huondoka na kwenda peponi ambako ndiko anakoishi au mbinguni. Katika dini ya Kikristo inaaminika malaika hawa wapo mbinguni na wamesimama mbele ya Mungu wakiimba na kumsifu Mungu. Namba 3, hawahesabiki. Akili yako inaweza fikiria namba kubwa zaidi katika mtiririko wa namba katika elimu ya kuhesabu, lakini bado haitotosha kutaja idadi ya malaika. Na hii ni kwa sababu malaika hawana idadi, ni wengi sana wasio na ukomo. Haitamki kuwa hawana idadi kutokana na kwamba binadamu atachoka kuhesabu kwa kuwa ni wengi. La hasha, malaika wanadaiwa kutokuwa na idadi kwa kuwa hawana idadi, ni wengi wasio na ukomo. Katika Uislamu inaaminika kuwa Mungu pekee ndiye ajuaye idadi ya malaika, hakuna mwingine. Maana yake binadamu hawezi fahamu jambo kwenye kiwango cha Mungu. Hivyo kuwa mwanadamu ni jambo lisilo na idadi. Katika Ukristo kuna vifungu mbalimbali viligusia juu ya wingi wa malaika usio na kikomo. Namba 4, dhambi. Katika eneo hili tutaangalia katika pande zote mbili, na maanisha dini ya Uislamu na dini ya Ukristo. Usishangae kwa nini nataja dini ya Uislamu na Ukristo, ni kwa sababu ndo dini ambazo zimekuwa zimeenea kwa kasi kubwa sana nchini Tanzania, na zingine zipo lakini hazina idadi kubwa kama dini ya Uislamu na Ukristo. Dini zote hizi mbili zinakubaliana kwenye eneo moja kuwa dhambi ni chukizo kwa Mungu, lakini dini hizi zinapishana katika eneo hili la malaika kutenda dhambi na kutotenda dhambi. Katika dini ya Uislamu inaaminika kuwa malaika hawana uwezo wa kutenda dhambi na Mwenyezi Mungu aliwanyima uwezo huo.
Hivyo malaika hawa hutii kila amri ya Mwenyezi Mungu na huitimiza kikamilifu. Lakini katika Ukristo inaaminika kuwa malaika wanaweza kutenda dhambi, kwani jambo hili lilionekana mapema kabisa wakati aliyekuwa malaika hodari, yaani Lucifer, alipotaka kuchukua nafasi ya Mungu, aliwashawishi na malaika wengine, hivyo kwa pamoja wakatenda dhambi ya kumwasi Mungu, na hapo ndipo kulipokuwa na vita ambayo Lucifer alishindwa na akajikuta akitupwa nje ya mbingu, yaani nje ya mbinguni. Hivyo kwa mujibu ya dini ya Kikristo, malaika hutenda dhambi. Namba 5, wana vyeo tofauti tofauti. Ni ajabu kuona kuwa hata katika masuala ya Mungu kuna utofauti wa vyeo, na hili limedhihirika katika somo hili la malaika. Inaaminika malaika wamegawanyika katika vyeo mbalimbali, au tunaweza sema aina mbalimbali, na hii ni kutokana na walivyo au kazi wanazozifanya. Katika Uislamu inaaminika wapo wanaomtukuza Mwenyezi Mungu, wanaosaidia hawa wa kundi la kwanza na wale wanaofanya kazi nyingine mbalimbali. Vivyo hivyo katika Ukristo inaaminika wapo malaika wanaomtukuza Mungu na wale ambao wanafanya kazi mbalimbali, ikiwemo kuja duniani kwa watu wa Mungu ambao wanatakiwa kusaidiwa jambo au kuletewa ujumbe fulani. Namba 6, wana kila tofauti na ubinadamu. Malaika ni uumbaji wa thamani sana wa Mungu, na hivyo wana tofauti kubwa sana na binadamu, kwani viumbe hawa hawazaliwi kama ilivyo kwa binadamu, na kwa maana hiyo hawana hatua za ukuaji. Wao huwa kama walivyoumbwa siku zote, hawazeeki wala kudhoofika. Licha ya miaka yote isiyohesabika wanayoweza kuishi, malaika hawajapewa uwezo wa kufa kama ilivyo kwa binadamu. Hivyo wapo siku zote milele na milele. Isipokuwa katika dini ya Kikristo inaaminika kuwa malaika wale waliomwasi Mungu mbinguni walitupwa duniani na si kuuawa. Hivyo ni dhahiri kuwa malaika hawa huishi milele. Namba 7, tukiangalia upande wa jinsia. Licha ya watu wengi kujiuliza endapo malaika wana jinsia, jibu lake limekuwa likileta utata kutokana na kuwa na mitazamo tofauti baina ya dini. Kuna baadhi ya dini huamini kuwa malaika hawana jinsia, hivyo si wa kiume wala wa kike. Lakini imekuwa ikileta utata kutokana na majina walionayo malaika hawa kuonekana kuwa ni wa kiume, lakini katika upande mwingine inaaminika malaika ni wanaume, na hii ni kutokana na kutotajwa popote jina la malaika mwanamke. Na pia suala la malaika kuwa na jinsia ni kuwafanya waonekane wana sifa ubinadamu, ili hali wao hawana uhitaji wa viungo vya siri kutokana na kuwa hawaendi chooni wala hawaingiliani kama ilivyo kwa binadamu. Namba 8, wana kazi tofauti. Hapo nyuma kidogo nilikudokeza kuhusu malaika kuwa na vyeo au aina tofauti tofauti, na moja ya sababu ni kutokana na kuwa na kazi tofauti mbinguni na duniani. Si kila malaika anaweza kufanya kila kazi, na ndiyo maana kuna malaika wa kazi mbalimbali, na wengine wamepewa uwezo wa kuja mpaka duniani kwa kazi maalum. Na ndiyo maana wapo wengine malaika wa ulinzi, lakini malaika wengine ni wa baraka, na malaika wengine ni kwa ajili ya kutoa taarifa tu kwa mwanadamu. Hebu tuangalie namba 9. Hawaonekani bila ridhaa. Licha ya kuthibitika kwa kazi zao katika ulimwengu wa mwanadamu, lakini si mara zote malaika huonekana kwa macho ya damu na nyama. Na hata wanapotokea katika uwepo wa mwanadamu, inaaminika kuwa malaika huamua kuwa katika umbo ambalo halitamshangaza mwanadamu. Ndiyo maana malaika wengi hudaiwa kuonekana kama binadamu. Asante kwa kutazama video hii. Jiunge na chaneli hii ya AL Info kwa kusubscribe kisha alama ya kengele. Mimi naitwa Amsadati. Tukutane tena kwenye video nyingine. Asante.